Ebana, baada ya kipigo ambacho wamekipokea Kaizer Chiefs kutoka kwa Young Africans bao 4-0, wao wenyewe hawaamini imekuwa vipi Young Africans wamewafunga goli 4-0, lakini ukweli ni kwamba hata mashabiki wa Kaizer Chiefs wenyewe wanakwambia even Jesus cannot save Kaizer Chiefs. Toyota Cup wamepoteza kwa bao 4 kwa mtungi. Kaizer wenyewe wanasema hata Yesu hawezi kuiokoa timu yao. Sasa Mohamed Nasreddine Nabi ataweza vipi kuiokoa Kaizer Chiefs? Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, mara baada ya Young Africans kuchukua Toyota Cup wakiwa kama machampions, anasema Young Africans wako sawa ile mbaya, wakiwa hawana mpira ni wakali zaidi, na wakiwa wana mpira kama timu na wakiwa na mpira wanakuwa wakali zaidi. Kama timu yako haiko sawa wanaweza kukudegesha. Please be informed, the guys are serious. Simba Sports Club mjiandae kwa mechi inayofuata ya dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Young Africans wana timu na kikosi chao kiko imara zaidi chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye amefahamisha Watanzania wote kwamba lengo lake la kwanza ni kuifanya Young Africans kuwa miongoni mwa timu 5 bora barani Afrika. Na hakika wachezaji wanao, kikosi wanacho, viongozi wanayo, all potentials ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuifanya Young Africans kutimiza ndoto na malengo yake ya kuwa miongoni mwa vilabu vitano bora barani Afrika. Uwezo huo wanao, na msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa neema zaidi. Tayari wameanza kwa kukusanya kikombe cha Toyota Cup wakimfunga Kaizer Chiefs. Ukizani ni rahisi kumfunga Kaizer, basi rejea historia ya nyuma inasema vipi. Simba aliwahi kupoteza kwa Kaizer goli 4-0, lakini Kaizer ile na Kaizer hii ambayo amecheza nayo Young Africans ni timu mbili tofauti, japo jina ni lile lile na makocha ni tofauti. Kwa hiyo basi Young Africans wana timu wakiwa wana mpira, wakiwa hawana mpira bado ni wakali zaidi. Anasema hivyo Jemedari Saidi akimaanisha ya kwamba amekubali mziki wa Young Africans.